Ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Ya 14.
Siku ya 14.
Ndio.
Unaizungumziaje siku ya 14?
Naona kuna mabadiliko
Mm.
mwili jinsi ninavyojisikia. Mwanzo nilikuwa napata maumivu pia ya magoti.
Mm.
Nilipotumia kama siku ngapi nikaona magoti yameacha kuuma.
Mm.
Uchovu wa mwili umeisha, kwa hiyo naona kuna mabadiliko.
Okay. Siku 14.
Ndio.
Haya.
Utafiti wako unaendeleaje wa kupata matokeo kwa muda mfupi?
Kwa kweli jana nimemaliza, ndio maana leo nimechoka sana, lakini mimi naona nimefanikiwa kwa 98%. So kwa watu 25, zaidi ya 20, kwa sababu mtu mmoja tu ndo mstari umekuwa wiki. Waliosalia wote mstari umepotea, mwingine umekuwa wiki. Na ilikuwa kuanzia saa 2 hadi saa 11 jioni.
Jioni.
Tulifunga jana. Kwa hiyo kesho tutaionyesha kesho. Tulikuwa tuoneshe leo yule mwenzetu, leo ni siku yake ya kwenda kanisani. Kwa hiyo tukaona tuvumilie hiyo kesho.
Okay. Na dawa ambayo ilikuwa inafanya utafiti ni hii sasa ni
Ya, so utafiti nishamaliza,
fanya majaribio.
niliunganisha tu zikiwa zimechanganywa 4A5 na 4A9 inatoa jibu gani?
Badala ya kutumia tofauti tofauti.
Tofauti. Ukichanganya inatoa jibu la haraka zaidi kwa muda mfupi. Kwa search sio utafiti. Yaani kutafuta ile kumuondolea mtu kukaa muda mrefu. Lakini ni ubinadamu tu, kwa sababu wanaokula hizo dawa zao wanakula maisha yote. Maisha yote. Sisi tukichukua
Hivi vitano mzee.
labda miezi 5 au miaka 2 au 3 au 10, bado tuna nafasi nzuri kuliko mtu mwingine, kwa sababu wao si maisha yote. Kwa hiyo bado sisi hatusemi maisha yote tuna afadhali. Kwa mfano wewe sasa hivi ni siku 14. Mimi nilikuwa sikumbuki wala sijui kama ni siku 14. Lakini negative iliyokuwa chafu. Sasa kumpeleka mtu hata ingekuwa nasari kwa muda wa mwezi mmoja, hawa maprofesa wetu uwezo huo hawana. Hawana. Na hakuna dawa nchini yenye nguvu kiasi. Kwa Sisi tunaamini tumefanikiwa sana.
Ndio.
Ndio maana watu wengi wanasema, watasema sana kwa sababu kama ushahidi nikirusha kesho.
Ya watu wanaongea kwenye mitandao kwa naona baadhi ya watu.
Tunaona. Lakini mimi nachoshukuru wananisaidia kuniinua. Sio na jamaa akatoka Israeli kaniletea zawadi.
Ah,
Hauwezi ukakosa wa kukuinua.
Mm.
Mimi naona wananisaidia sana kwa sababu hata kutizama YouTube yetu imeongezeka kwa sababu watu wanataka kujua ule ukweli.
Mm.
Unajua, unaweza ukasema kitu ukafikiria mtu atakuunga mkono. Kuna mwingine anafanya research kutaka kujua hilo ulilosema lina ukweli kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Mtu asiokuwa na mtazamo mpana ndio naye ataingia kwenye chuki ambayo haijui.
Haijui.
Lakini mtu mwenye akili timamu atataka kujua, atafuatilia, atasikiliza.
Mm.
Mimi nawashukuru wameniinua kidogo, wamenibooster. Wenyewe nadhani wameniangusha, lakini kwa kweli wameniinua.
Kwa kweli naona watu wanasema serikali itoe tamko kama dawa inapatikana au
Na hilo ni jambo zuri kwa sababu hilo ukiipa pressure hiyo, serikali haiwezi kusimama ikasema hakuna.
Mm. Mm-hmm.
Ikisimama hakuna, sijui, sidhani, lakini kama hata kama watanyamaza kimya.
Hawezi kusema chochote kwa sasa.
Kwa sababu mimi kabla sijasema nilikuwa nimeshawaandikia.
Mm-hmm.
Sasa wao hawakutekeleza lile nililowaandikia.
Mm-hmm.
Na tulipovutania ni mimi kuwapa wao
Wawe na control na
yani control yao, yani kile ninachokijua ni wape wao, afu mimi niwe mtazamaji.
mm.
Sasa wakisema bwana hakuna, na wao wameniandikia barua, nitaitoa ile barua.
Mm.
Ndio maana na wenyewe wamekaa kimya, si wajinga kukaa kimya. Wangeshasema siku nyingi, ukishatoa. Lakini niliwa time vizuri, kabla sijasema kwenye mitandao nikawaandikia barua. Nikia katibu mkuu kopi, waziri mkuu kopi, rais.
Mm.
Sasa huwezi kusema hakuna bila research.
Mm.
Lazima uje
Uonyeshe ushahidi.
uoneshe ushahidi.
Mm.
Sasa ukisema bila ushahidi inaonekana kichwa chako sio kizuri.
Mm.
Sasa sidhani kama taasisi ya serikali, sijui ni binadamu, lakini watakuwa wameniinua sana kwa sababu mimi nitatoa ushahidi wote ule hadharani.
Mm. Mm.
So tarehe fulani niliwaandikia barua na wakasaini kwenye dispatch.
Mm-hmm.
Tulipeleka barua Ikulu wakasaini kwenye dispatch. Sasa nilikuwa nawasubiri kweli, yani nawasubiri waseme, yani da, mimi naombea Mungu kweli wasamke. Unajua unaweza kuwa unampiga mtu teke kumbe unampaisha.
Mm.
Hawezi kusema, sijui, si maana huwezi kusemea nafsi ya mtu.
Mm.
Lakini mimi nitashukuru sana sana wakisema. Tena na wali nitakula, nitaona du, hongera wa jamaa. Na wewe unanijua, unajua bwana, mtu usiomjua ni rahisi kuropoka ropoka. Lakini mtu unayemjua ni ngumu.
Mm.
Si unajua nguvu yake, uwezo wake wa akili, utafanyaje?
Mm.
Wananijua vizuri sana, wananijua vizuri sana. Ya, wananijua bwana.
Na kama dawa ulipeleka kwenye mamlaka zao wakaziidhinisha kwamba zinafaa kwa matumizi.
Ndio maana nimekuambia hata hao waliozungumza au kufanya research, wangefanya research sio wangefanya, sio wangesema.
Mm.
Kwa sababu nchi hii huwezi kitu kikazungumzwa na nchi imejaa chuki, fitina, wangekutafutia sehemu ya kukamatia.
Mm. Mm.
Sasa dawa imeshasajili, unasemaje na dawa imeshasajili?
Mm.
Kwa Nafikiri mimi ni mjinga, nilipata kusema kwa sababu najua kitu kiko okay. Ingekuwa kitu kiko okay ungesemaje? Na kama kunibana ungenibana pale wakati na mkurugenzi wao, wakati tuko ITV. Hello. Hello. Lakini kuna waandishi wa habari waliwafuata wakati anatoka yule Mgaya anakuja huyu Mzanzibari, waliwafuata wakawauliza, nyie na wewe utakuwa kama yule anataka Msigwa ampe formula yake. Wakasema hapana, sisi tutakuwa hivi. Kwa hiyo kuna watu vile vile wananifuatilia jambo kwa karibu sana sana, kila ninachokipandisha wanacho.